Na sasa tukamtizame baba wa taifa hayati Julius Nyerere na namna ambavyo shirika la utangazaji Tanzania TBC linavyotunza kumbukumbu za baba wa taifa.
Mnapokandamizwa katika Afrika, mnakandamizwa wa Afrika.
Simba wa Afrika akinguruma.
Kwa hiyo katika kujikomboa lazima muikomboe Afrika. Hamwezi kukomboa kanchi kamoja kamoja.
Ni Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa, akitoa hotuba kwa taifa kwa njia ya redio miaka hiyo iliyopita. Mahali hapa ndipo alipotumia kupaza sauti na kusikika kote duniani, akitumia iliyokuwa Redio Tanzania Dar es Salaam na sasa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Tunarejea kuona namna ambavyo TBC imetunza kumbukumbu hii muhimu kwa taifa. Hiki ni kiti na meza maalum katika studio namba 2 alivyokuwa akitumia Mwalimu Nyerere mara zote alipokuwa akihutubia taifa. Vimetunzwa vyema mno hapa.
Kwanza ni kutunza historia yetu, lakini kuitunza historia yetu haitoshi, ni lazima historia hii itambulike. Kwa hivyo wanakuja wanafunzi wa shule mbalimbali ambao wanakuja kupata historia ya nchi yao, harakati za ukombozi wa bara la Afrika, lakini pia kuona Mwalimu Nyerere, vitu kama hivi ambavyo kwamba unaambiwa kwamba hii ni meza, hiki ni kiti alichokuwa anakitumia Mwalimu. Kwa hivyo vyote hivyo ni namna ya kurithisha kwa kizazi cha sasa hii historia nzuri ya Tanzania.
Mstari wa mbele, tunakuomba. Mwalimu Nyerere alitumia studio hii kuharakisha ukombozi wa bara la Afrika. Harakati za ukombozi wa bara la Afrika huwezi kuzitenganisha na Radio Tanzania Dar es Salaam. Studio hizi zilikuwa zinatumika na wanaharakati kutoka nchi za Namibia, Angola, Afrika Kusini, Malawi pamoja na Zimbabwe kwa ajili ya kuandaa vipindi vya kuhamasisha harakati za ukombozi katika nchi zao.
Mabibo External pale palikuwa pana transmitter za kurushia matangazo, na hayo matangazo yalikuwa yanarushwa katika mfumo wa shortwave, masafa mafupi. Kwa hiyo kwenye nchi zao mbalimbali walipokuwa wakivitayarisha hivi vipindi hapa studio, katika studio za Radio Tanzania Dar es Salaam, moja kwa moja walikuwa vinarushwa vile vipindi kwenye nchi zao kwa lugha zao.
Shirika la utangazaji lina maktaba maalum zilizotunza hotuba zote za Mwalimu Nyerere pamoja na harakati za ukombozi wa Afrika.
Na nyaraka zote zilizohifadhiwa hapa ni za sauti.
Ni utunzaji unaonyumbulika kulingana na wakati.
Tujitahidi Dodoma na Mpwapwa tumalize matatizo makubwa yaliyobaki, tuhamie wote vijijini. Dodoma tumebaki wangapi?
Zaidi ya tape 2000 zenye hotuba za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zimehifadhiwa katika maktaba ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, lakini zinatolewa katika mfumo wa analog kuweka katika mfumo wa digitali. Hii yote ni kwa ajili ya kukidhi uhitaji wa kukua kwa teknolojia hapa nchini na kuweza kurithisha historia hiyo kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi wa TBC Aridhio.